Sawa, nakuja sasa hivi. Sasa hivi. Oya, turudini.
Mkuu, tunarudije na wakati watu tunawaona wale pale?
Afu isitoshe, boss, ili panga lipo kwa ajili ya kutoa wanyama wote wasumbufu kwenye mazao. Ina maana siwezi kurudi nyumbani na panga langu liko hajashiba.
Kweli.
Damu yenye manukato mazuri kutoka kwa mshenzi kama huyo.
Na wakubali watu wangu wa nguvu. Ila hii simu ya muhimu sana kushinda hawa wajinga. Hawa tutafuata siku nyingine. Hawa ni kuku wetu. Tusiwalenge kwa manati wala tusiwapige kwa risasi. Wataingia wenye bandani. Tuondokeni.
Boss, basi nenda wewe, acha sisi tufanye kazi yetu.
Tuondoke. Tuondoke. Nisikilize mimi.
Malaya mkubwa wewe pamoja na malaya mwenzio. No! Msokuwa na haya. Wenzenu mambo yao wanaenda kufanya huko kwenye siri. Nyie mnafanya hapa bayana. Hivyo mwanaume ukoje wewe? Ulokuwa kama mbwa, malaya kama wewe. Yaani najizalilisha mimi kwa ajili yako. Ha! Yaani vijana wa sasa hivi sijui hata uwape kitu gani sijui mpaka walizike. Eh? Yaani unakuja kunisaliti mimi mtu ambaye nilikuwa na vitu vyangu, mwanamke mwanamke, najielewa, unaenda kwa mtoto mchanga kama huyo ananuka maziwa. Hivi unajielewa wewe kweli wewe?
Wewe bibi wewe ushindwe.
Koma! Bibi mama yako mzazi na ukoo wako wote. Tena nyamaza. Ishi hapo hapo. Yaani umekukuta na mume wangu, afu mwe bibi, bibi yako mzaa baba yako, mzaa mama yako.
Wako.
Ushindwe na ulegee, afu siongei na wewe. Siongei na mbwa, naongea na mfuga mbwa. Si unanielewa wewe? Kwako bandani kule wewe. Hizi nguo mimi ndo nafanya kila kitu, nauza mwili wangu, nauza gongo, nafanya nachukua mikopo huko hasa nadaiwa kwa ajili yako paka kama wewe. Leo hii unakuja kusimama na hiki kimalaya malaya hiki, kinanuka mkojo hiki.
Wewe
Wewe vipi wewe? Sasa bebi wako nani tena?
bibi unamsikia anavyoniita
Koma. Koma kidogo kidogo mpaka uzoee. Shenzi mmoja wewe.
bibi.
We koma wewe. Baby, bebi wako nani?
Yes.
Hebu leta simu.
Subiri kwanza, mimi ndo mwenye mmiliki hapa sasa hivi. Nimeiokota pale nilivyoiangalia tu nikasema hii simu hii ya baba yangu. We baba yangu, kwa nini nikupinge? Hii, sitaki kesi na we, sina ugomvi na we. Kuna watu wachache sana kama wewe. We una moyo, mi nimeanguka, umeniokota. Kwa nini sikuletee simu yako?
Nurat, mbona kama bado na mawazo?
Ni kweli Michael, siko sawa. Nimekuleta hapa shambani kwa matarajio kwamba labda mama tunaweza tukamkuta hapa. Ili shamba unaloliona hapa ndio biashara yake ambayo alikuwa anafanya. Mara nyingi alikuwa anapenda kuja shambani, lakini cha ajabu tumefika hapa mama hayupo. Unategemea nitakuwa sawa?
Nurat, huko na mimi sasa nimeghairi safari yangu ili nikusaidie wewe tumpate mama. Kwa hiyo sitamani sana uwe na mawazo kiasi hicho. Mimi na imani mama tutampata tu. Na isitoshe mama amenifananisha na Najimu. Hata wewe pia umesema hivyo. Naomba nitazame kama Najimu ili tuweze kupata hiyo amani.
Hapana Michael, katika maisha yangu najua napitia magumu sana, kwa sababu alianza Najim ambaye ni mtoto wake, nikabaki na Faraja mama yake kwa kutegemea kwamba naye nitakuwa naye, lakini yuko wapi
Nurat, usilie tafadhali. Mungu akikupa majaribu basi huwa anatengeneza na njia pia ya kutoka. Na ndiyo sababu mimi niko hapa leo na wewe. Mama ametoka, lakini na imani tutampata. Tutampata tu akiwa mzima na afya yake. Ila kwa sasa kama Najimu ndio alikuwa anakupa furaha pamoja na mama ametoweka, basi kuwa na mimi kwa wakati huu uweze kupata furaha kwa kunitazama kama Najimu. Sawa, tutampata tu.
Michael? Unaniambia niwe na wewe kwa kunipa furaha. Sawa, utanipa hiyo furaha ambayo unaiongelea, lakini itafika wakati na Michael utaondoka, utaondoka katika maisha yangu, nitabaki na nani?
Kila kitu Mungu hupanga. Nurat, please usilie tafadhali.
Naumia Michael.
Pole, uko na mimi sasa. Sawa.
Leo nitachelewa kurudi na majukumu makubwa sana.
Ah, okay. Sawa. Sasa sijui labda naweza kwenda kukupa kampani kidogo.
Ah, hapana, naweza kufanya peke yangu. We hapo utaendelea kutaipu hiyo kazi uliyoiacha.
Lakini umesema majukumu ni mazito. Sasa inawezekana kukawa kuna hatari yoyote. Mimi ni mwepesi tu, si kama ulinifundisha hapa kompyuta chapu tu nikaweza kuelewa.
Hata hilo na mimi naweza kukusaidia. Nielekeze tu.
Wewe usijali, kweli majukumu ni mazito, lakini naweza kuyamaliza mimi mwenyewe, wala usiwaze.
Kwa hiyo una hakika utakuwa salama?
Salama usalimieni kabisa, hakuna kitakachonishinda. Wewe endelea kufanya hiyo kazi,
Sawa.
na kutegemea hapa.
Sawa.
Vero, kwa nini umekuja bila taarifa? Na umejuaje kama nipo hapa?
Bosi aliniambia unataka kuondoka.
Ndiyo, nahitaji kuondoka, ila nimebadili maamuzi.
Ni sababu ipi umebadili maamuzi yako?
Nahitaji kuokoa maisha ya mama alinifananisha na Najimu.
Sheria kazini kwetu hairuhusu mahusiano. Je, umeanza kumpenda yule dada?
Hapana, ni msaada tu.
Mapenzi yana nguvu sana. Nitashindwa kuvumilia.
Oya. Vipi gogo?
Bado nimeona vingi, nimevumilia mengi, you know.
Sasa sikia mwanangu. Mimi kuna vitu ambavyo kichwani vinanisumbua mpaka sasa hivi. Na hivi ninavyokuambia, tumetoka, kuna mshikaji mmoja tumepewa dili la kwenda kumvizia, alikuwa anatoka na demu wa bosi.
Huyo kajichanganya
Vibaya. Kadumbukia kwenye shimo la choo.
lacho, nipe pointi.
Sasa sikia. Yule boya baada ya kumkuta, yani tulikuwa tunamfuata kwa ajili ya kumuua kabisa, kumtoa duniani, yani ile pepo ile unaliona. Simu ya bosi ikaita, ndio imetukwamisha kwenye mipango.
Kwa maana hiyo unataka kuniambia leo watu wangeimba hayupo, hayupo, hayupo
Sio tu yupo pala panda ingelia.
ubabenyo.
Umeona hiyo? Sasa yule boya kwa kuwa bahati imemtokea kwa mara ya kwanza, sababu sija mikono yangu haijawahi kumwacha mtu salama. Basi kama pia na akili yangeondoka na kwenda tambali. Na hapa bosi katoa maagizo tujiandae kwa ajili ya kazi. Inaonekana kuna kazi kubwa sana ambayo itafanyika.
Mimi natamani kwenye hiyo kazi na mimi ningekuwepo.
Hiyo misho huwezi kaenda. Ila cha msingi na cha sekondari, we tulia. Hiyo mission ikitokea, mzee tutakula pombe mpaka panachwea.
Wewe Kileni. Njoo. Wewe nimekwambia kajiandae afu umekaa pale, maana yake nini? Tuondoke.
Baridi barafu.
Hivyo una shida gani? Ni kwa nini unazidi kupoteza muda wangu Dafu? Tunapanga appointment lakini unarustisha kabisa muda wangu. Ni kwa nini?
Sasa mkuu, shida iko wapi? Mtoto huyu hapa nishamleta. Cha kufanya hapa ni kufanya biashara, tumalize tuondoke. Huu sio muda wa kulaumiana.
Dafu, tatizo sio muda. Tatizo sio mtoto. Sitaki kupoteza muda wangu. Tulichokijadili ndio hicho hicho unachokitaka leo.
Basi tufanye biashara tumalize. Hii sio sehemu salama. Mtoto ndio huyo hapa.
Hilo ndio la msingi.
Anasemaje?
Anahitaji kwenda kujisaidia bosi.
Ndio nini sasa mnachokifanya? Ina maana mampa mamaji kibao ili aje akojoe hapa, si ndio?
Calm down.
Huyu mtoto ni mgeni, sura zote anazoziona hizi hazijui. Ndio maana anakuwa na wasiwasi. Anahisi kujisaidia. Nisikilize, mpeleke mara moja kwa jisaidie. Chapu basi kwa haraka. Kuwa na amani. Biashara itaenda salama kabisa. Mbona sasa hivi uniamini kaka?
Nakuamini, lakini moyo wangu muda mwingi waga unaumia kwa sababu yako. Mangapi naamua mimi kuyafanya lakini unaweka chini kabisa.
Tulia. Tulia tufanye biashara.
Hilo halina shida. Mimi pia nakuamini. Sawa, ondoa shaka baba.
Wewe vipi?
Samahani bosi, mtoto hajatokea huku?
Wewe mbona unakuwa mzembe wewe?
Hii nini sasa tunachokifanya? Ni nini bwana dafu hiki?
Wewe nisikilize. Mtoto umetoka naye wewe.
Ndiyo, wakati kaenda kujisaidia na mimi pia nilibano haja, kasema acha nijisaidie pembeni. Nakuja kugeuka, naona hakuna mtu.
Wewe mbona umekuwa mzembe kazini wewe? Eh?
Boss, mimi naona hii mambo itakuwa magumu. Naona kama polisi itakuwa imekaribia hapa hapa. Ingekuwa vizuri tungeondoka.
Amna, nisikilizeni. Huyu mtoto atakuwa hayuko mbali. Yuko humu humu. Ila huyu alipomwacha anajisaidia amempasahau. Mimi namuelewa huyu akili yake. Wewe nisikilize. Kamtafute mtoto haraka. Msije kuniharibia biashara, sawa? Kamtafute mtoto haraka. Wewe. Bosi,